Najua watu wengi mko busy na mihangaiko ya kila siku ya kupata riziki hapa duniani, hivyo basi hiyo isiyo sababu ya kutokufuata lishe bora. Mimi nakuletea mapishi mbalimbali ambayo tutapika kwa kutumia kifaa hiki. Kifaa hiki wengi wanakiita electric frying pan. Hiki hapa wanakiita electric frying pan. Mimi sitakiita electric frying pan. Mimi huwa nimekipa jina la kwamba ni electric multipurpose pan. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu unaweza kupika mapishi zaidi ya 8 kwa kutumia kifaa hiki. Basi mimi nitakufundisha jinsi gani huwa napika mapishi yangu haraka haraka kwa kutumia kifaa hiki. Kifaa hiki kinatumia umeme. Unaweza kupika mapishi mbalimbali. Unaweza ukachemsha nyama kwa haraka kabisa, unaweza ukachemsha kuku, unaweza ukachemsha mahindi, unaweza ukapika ubwabwa, yaani unaweza ukapika kila aina ya pishi unalojua. Unaweza ukakaanga, unaweza ukatengeneza pancake au chapati ya maji kwa kutumia sufuria hili. Kwa hiyo hili ni sufuria ambalo linaweza kukutimizia mapishi aina mbalimbali ndani ya muda mfupi, ukala, ukashiba na ukawa unakula kiafya. Basi leo tunataka tutengeneze mapishi kadhaa kwa kutumia kifaa hiki. Karibu sana, jumuika nami. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Usisahau kusubscribe hapo chini, pia dondosha comment yako hapo chini katika video hii, tutakujibu haraka iwezekanavyo. Karibu sana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, hatua ya kwanza ni kupaka nyama yako viungo asili, halafu unayeyusha mafuta yako. Hapa tunatumia samli ya ng'ombe au mafuta ya ng'ombe, halafu ndipo unaweza ukanyunyuzia mafuta kidogo ili viungo viweze kukoa vizuri kabla haujaipeleka katika jiko lako kwenda kuchoma, kabla hujapeleka katika jiko lako kwenda kukaanga. Yes. Kitendo hiki kitasaidia viungo kushika vizuri. Kwa hiyo ndio maana tunaweka mafuta. Pia nyama yako ikisha kaanga vizuri itakuwa laini kabisa endapo ukitumia mafuta haya. Basi tayari tushaandaa pishi letu kama ile unavyoona katika screen, hiyo ni nyama. Lakini kwa mujibu wa kanuni na taratibu za sayansi ya mapishi, nyama ni mlo mkuu, ni chakula kikuu, yani ni main course. Lazima tule nyama na kiambatanisho. Sasa tunaenda kupika kiambatanisho. Tunaenda kupika mboga za majani. Tunaenda kupika mboga za majani kwa kutumia jiko lile lile. Leo tutapika mchicha kwa kutumia jiko lile lile. Karibu sana, tazama pishi langu litatoka vipi. Kuna usemi unasema mboga za majani hazitakiwi ziive. Nikwambie kitu kimoja, mfumo wa chakula wa binadamu huwa huwezi kumeng'enya vitu vitokanavyo na majani vizuri kwa ufanisi unaotakiwa, kwa sababu mboga za majani huwa una kitu kinaitwa cellulose. Cellulose ni aina ya wanga ambayo huwa haimeng'enyeki kiurahisi katika mboga za majani. Hivyo basi unashauriwa upike mboga za majani vizuri. Watu wengi huwa wanafikiria ukipika sana mboga za majani unaharibu virutubisho, lakini nikwambie siri moja, tofautisha kusteam, kupika kwa mvuke mpaka mboga iive, na kuchemsha mboga za majani.
Ukichukua mboga za majani ukaziweka katika sufuria, halafu ukamwaga maji ndani yake, zikaanza kutokota, hivyo ndivyo vibaya. Kwa hiyo usitokoteshe mboga za majani. Unaweza ukasteam mboga zako za majani hata kwa muda mrefu, lakini bado ukapreserve nutrient zilizopo katika mboga yako ya majani. Sisi leo tuta steam mboga yetu ya majani kwa kutumia hii mashine yetu ambayo nimekuambia ni mashine ya maajabu. Unaweza ukapika kila kitu. Mashine hii ni nzuri sana kwa mtu ambaye ni bachelor au kwa mtu yeyote ambaye amebanana na kazi, anataka kuwa anapika haraka haraka awai kazini. Karibu, tunaendelea na mapishi. Sufuria kama hizi unaweza ukazipata kutoka kwa wadhamini wetu wanaitwa Keiboo Kitchen. Keiboo Kitchen ni wauzaji wa mashine ndogo ndogo ambazo zitakusaidia wewe kuweza kupika jikoni kwa haraka zaidi na kwa ufanisi mkubwa sana. Hapo chini tumeweka linki ya ukurasa wa Keiboo Kitchen, lakini pia tumekuwekea namba za Keiboo Kitchen. Unaweza ukachukua namba zilizoko hapa chini, hizo ndizo namba za Keiboo Kitchen. Unaweza ukawapigia simu, unaweza ukawatumia message katika WhatsApp ili uweze kupata sufuria lako uanze kufurahia matokeo mazuri ya lishe bora. Punguza visingizio eti huwezi kutekeleza sayansi ya mapishi kisa uko bize. Mashine kama hizi zinakurahisishia mapishi aina mbalimbali unapokuwa nyumbani. Hivyo basi mimi mwenyewe na enjoy kupika kila siku kwa kutumia Keiboo Kitchen Multipurpose Pan kama hii. Karibu tuendelee kujifunza zaidi. Tayari multipurpose pan yetu, sufuria lenye maajabu limeshatupikia mapishi yetu yote. Nilikwambia tutapika kwa kutumia sufuria lenye maajabu ambalo linaweza kupika zaidi ya mapishi 8. Limetupikia nyama, limetupikia mboga za majani, unaweza ukapika chochote kwa uharaka zaidi kama wewe unataka kula chakula asili, chakula kizuri cha kuandaa wewe mwenyewe ambacho unajua nini kimefanyika mpaka kimefika mezani. Basi tayari tumeshaivisha pishi letu hili ambalo kama unavyoona hapo katika skrini ni nyama, tumepika mchicha, tumeweka na carrot kwa mbali. Ukatia na kalimao kwa mbali. Kama unapenda pilipili nini, unaruhusiwa katika sayansi ya mapishi. Lakini kumbuka, unapokuwa unakula au unapokuwa unaunda sahani katika sayansi ya mapishi, lazima kuwepo na mlo mkuu na mlo saidizi. Mimi nilichukua robo kilo ya nyama, nimeigawanya. Sahani nyingine ni ya kwako. Sahani moja hii hapa, sahani nyingine hii hapa, katika robo kilo ya nyama. Kwa hiyo hapa lazima tumeweka mboga za majani kama kitu ambacho kinasindikiza nyama. Kwa hiyo lazima uwe na kitu kingine pembeni. Mimi nimeweka maziwa mtindi glasi moja. Katika sayansi ya mapishi unaruhusiwa kunywa maziwa si zaidi ya nusu lita kwa siku. Yanaweza kawa mtindi, yani mgando, au yanaweza kawa ni maziwa fresh. Lakini pia unasindikiza pamoja na chakula kikuu. Sisi katika sayansi ya mapishi vitoweo ndio vyakula vikuu, na si kama watu wengi ambao wamezoea vyakula kama ugali, wali, ndizi, viazi, mihogo ndio kuwa vyakula vikuu. Tunakukaribisha sana ujumuike nasi na darasa letu la sayansi ya mapishi. Kama unataka kuwa mwanafunzi wetu mwaka 2022, tunakukaribisha sana. Kama unahitaji kujumuika nasi, tuna program maalum kabisa kwa wote ambao mnahitaji kujiunga na programu yetu. Tunakukaribisha sana. Programu yetu napenda kuitambulisha kama Nsambo Weight Loss Bootcamp. Hii ni programu inamfaa mtu yeyote ambaye anahangaika kupunguza uzito, anahangaika kuimarisha afya yake ambayo imetikiswa na magonjwa mbalimbali.
Basi nikukaribishe sana ujumuike nasi. Hapo chini tutaweka namba. Namba hiyo unaweza ukapiga simu ukaweza kuunganishwa na mafunzo yetu kwa njia ya WhatsApp. Mafunzo haya yanakufundisha sayansi ya magonjwa, yani kama kitambi, kisukari, uzito mkubwa. Na mafunzo haya pia yanakufundisha juu ya namna ya kuunda sahani baada ya kupika, baada ya kufanya manunuzi. Hivyo basi utakuwa unaunda sahihi kwa usahihi kama mimi jinsi nilivyokuonyesha. Lakini pia tunakutatulia changamoto mbalimbali ambazo unashindwa kuzitatua, unashindwa kufikia malengo yako. Nipende tu kukukaribisha, karibu sana. Na mwisho kabisa, sitapenda kuwasahau wadhamini wetu Keiboo Kitchen. Hawa ndio wamewezesha sisi kupata pishi kama hili unavyoliona katika screen. Tumetumia sufuria lenye maajabu ambalo linatumia umeme, limeweza kutupikia chakula ambacho tumefurahia pamoja hapa kama ulivyoona. Sufuria hili linaweza kupika kila kitu ambacho wewe unapenda kupika nyumbani na linapika kwa uharaka. Linafaa sana kwa mtu ambaye yuko busy, anahitaji kuandaa chakula chake nyumbani kila siku. Kama umependa, tumeweka linki hapo ya kuweza kutembelea katika ukurasa wa Keiboo Kitchen. Hawa ni wauzaji wa vyombo ambavyo vitakusaidia wewe kupika mapishi mbalimbali kiurahisi zaidi. Karibuni sana, Mungu akubariki. Endelea kujifunza mafunzo yetu. Unaweza ukatazama video zetu zilizoko hapa kwa elimu zaidi.